Lakini mheshimiwa, tukirudi kwenye huu mchezo wa cricket, mchezo huu tunaona kama kuna vitu hatuvielewi. Tunajua uchaguzi ulifanyika mpya, viongozi wakachaguliwa wapya, lakini tunaona sasa hivi ni kama vile kuna namna hatuielewi, kama vile kuna baadhi ya hao viongozi wapya wanawarudisha kinyemela wale viongozi wa zamani ambao walishika mchezo huu kwa takriban miaka 20. Sijui kama nyinyi serikali mna taarifa kupitia wizara yako, na kama una taarifa mbona uko kimya? Au kama hauko kimya, ni hatua gani ambazo umezichukua ambazo tunataka tuzifahamu hapa kupitia Global TV?
Nafurahi kusikia hilo kwa sikutegemea utaniuliza swali kama hilo. Ni kweli kwamba mchezo wa cricket uligubikwa na sintofahamu kwa muda mrefu. Kulikuwa hakuna kubadilishana uongozi. Ilikuwa kama ni kampuni ya mtu fulani na ina pesa nyingi, inapata pesa nyingi sana. Ni mchezo pekee ambao mimi nimeenda kwenye akaunti yao nikagundua wana zaidi ya shilingi bilioni 3. Swali langu la kwanza, kwa nini hamjengi viwanja vya kimataifa vyenye hadhi kwa ajili ya taifa letu? Lakini ilitokea kwa sababu ya hiyo mtu mmoja ameshikilia, amekumbatia kundi hilo moja. Kwa hiyo tulichokifanya, ikabidi tupitie katiba upya. Tumetengeneza katiba upya. Kulikuwepo na shinikizo kubwa kwamba katiba mpya ikitengenezwa tutaleta matatizo makubwa kwa International Cricket Association ya kimataifa. Tukasema hapana, sisi ni nchi huru. Wakitaka wacheze hiyo cricket yuko huko nje, wasituletee hapa, lakini mradi iko hapa Tanzania, sisi tuna maamuzi ya mwisho. Sisi tunataka demokrasia katika uongozi wa michezo. Kwa hiyo hilo ikafa, na nikasema namtaka huyo rais wa hiyo Cricket Association ya kimataifa aniambie kama yeye anataka aina fulani ya watu ndio waongoze, tumpe hiyo cricket aondoke nayo hapa nchini. Hatutakufa Watanzania kwa kucheza cricket, lakini kama inachezwa mchezo hapa na Watanzania waukubali, lazima misingi ya kitaifa izingatiwe katika kuhakikisha uongozi unazunguka. Kwa hiyo tukasema katiba mpya, tukafanya uchaguzi. Mimi nimefurahi kwamba tumerudisha cricket katika misingi mizuri, na nimefurahi kwamba nilipokea kombe mwaka jana la watoto wa kike wakiwa mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati wa cricket. Kwa hiyo tumeanza kuja vizuri. Ni hilo nilisema, sijui nani amekudokeza, lilijitokeza juzi tu, ambapo hata mimi nimeliona kwamba wale tu waliokuwa wanaongoza cricket kwa miaka mingi sana wamerudi tena, wameanza kurudi polepole. Kwa mfano sasa hivi tuna mtendaji mkuu ambaye alikuwa ndio amekaa zaidi ya miaka 20 kwenye miaka mingi sana akiongoza cricket, karudi tena kama mtendaji mkuu wa cricket. Ni hatujakaa tu kama unavyosema, hapana. Nimeagiza BMT wawaite viongozi wa cricket kwamba wazee anauliza ile miezi yote amekaa na hangaika kutengeneza katiba kuwa mpya na kuleta demokrasia ndani ya chama, na tumeanza vizuri, mbona anachokiona sasa mnarudi kule kule nyuma? Yani kuna watu ambao kwa neno la Kiingereza ni indispensable, huwezi ukawaacha, lazima wawepo. Wanipe maelezo mazuri, lakini sio hivyo tu. Nimeanza sasa kuwa na mashaka, nataka kuelewa katika akaunti ya cricket kuna shilingi ngapi, nataka kujua sasa. Nataka kuelewa kama ni mfumo wa ulaji wa kimataifa umeanza kuingia hapa, tuweze kuchukulia hatua. Na mimi naomba nitumie nafasi hii, pengine nitatumia nafasi hii baadaye nikishapata taarifa vizuri, kuambia wale wote wanaodhani michezo hii ya umma wataitumia kwa kujinufaisha, wasisahau kwamba na mamlaka kabisa ya kuagiza special audit kufanyika, na tukigundua kuna aina fulani ya udokozi tutawapeleka mahakamani, tutawafunga. Sasa hivi ni kipindi cha kuhakikisha kwamba Watanzania wamehamasika kwa michezo, wamehamasika sana. Tunachohitaji sisi ni kuwasaidia sasa kuweka misingi mizuri, mazingira bora ya ushiriki wa Watanzania katika michezo. Serikali ya awamu ya tano, wao wengi wanavyojua Watanzania, Chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli haiendi kwa mazoea. Rais wetu ni, ukitumia neno la Kiingereza, is a pragmatist, ni mtu wa matokeo. Anataka kuona matokeo, sio uongozi wako, ni matokeo. Na hiki unaonyesha umefanya hapa, kama hujafanya umefeli. Sasa katika serikali kama hiyo, sisi ndio maana tumekuwa tunakimbia sana wizara yetu hapa tuweze kutambuliwa kwanza na wenzetu tunapoomba nchi ituchangie. Huwezi kuomba serikali tuchangie kiasi cha pesa kuendeleza michezo huku mnabugizwa magoli kila siku, sio chini ya serikali ya 500. Kwa lazima kwanza usimame uweze kuhesabiwa kwamba na wewe upo. Kwa hiyo tumefanya hilo, na ndiyo maana Watanzania lazima tuone, maana na wasema wale ambao wanasema oh, serikali ichangie. Hapana. Kwa mara ya kwanza tumeanza kujitutumua kuonekana tupo Watanzania kwenye ramani ya michezo. Ndipo maana umeona serikali ikikubali kuwa wenyeji wa mchezo kwa mfano wa AFCON kwa vijana wa chini ya umri wa miaka 17 wa Afrika nzima. Tumefanya hapa. Ni gharama kubwa. Tumelipia vijana wote malazi, vyakula, maafisa wao, maafisa wa CAF, shirikisho la soka la Afrika. Ni gharama kubwa. Tuliletewa mahitaji makubwa hapa. Hawezi kufanyika mashindano bila uwanja wa Uhuru kurekebishwa. Tumeingia gharama kurekebisha uwanja wa Uhuru ule, ni mabilioni ya pesa. Na kiwanja kingine kiko wapi? Tukaonyesha Chamazi. Hapana. Kuna hitilafu hizi na hizi, vyumba vibadilishwe nini. Tumeingia gharama. Tunamshukuru sana sana kampuni ya Bakhresa, Azam kufanya mabadiliko makubwa kuisaidia serikali. Tukashukuru kwamba kweli tuna wadau wa soka hapa wenye uzalendo moyoni. Tulifurahi sana.
Lakini mheshimiwa, tukiachana na hilo hapo, naona serikali hongereni sana, mnajitahidi kufanya na vitu vinaonekana. Nikija hasa kwenye huu mchezo wa cricket, mmejipangaje kuondoa ile dhana ambayo imejengeka kwa baadhi ama niseme kwa Watanzania wengi kwamba mchezo huu ni wa Wahindi, yaani wa Kihindi, yaani haujakaa Kitanzania, yaani kuna watu ambao wanaamini mchezo ni wa Wahindi tu.
Lazima mabadiliko yatokee kwa sababu timu kama nilivyosema ya watoto wa kike walichukua kombe la Afrika Mashariki na Kati, hakuna Muhindi mle ndani, wote ni Waswahili.
Pengine sawa, lakini kutokana pengine na kushikiliwa na uongozi uliopita kwa takriban miaka 20. Na je, kama serikali hamuoni umuhimu pengine kurejesha hadhi na heshima ya mchezo huu wa cricket, pengine mkapendekeza uanze kuchezwa ama kufundishwa kwenye mashule, hasa shule za msingi?
Hilo linafanyika sasa hivi.
Lakini mbona hatusikii, hatuoni kama kimya kimya?
Linafanyika sasa hivi na sio kimya kimya. Nimefurahi kwamba tumefanya mabadiliko makubwa sana. Nilikuwa nakuelezea kuhusu katiba, uongozi mpya umekuja na programu nzuri sana. Sasa hivi kuna shule nyingi Tanzania zinafundisha mchezo wa cricket. Nitaeleza mimi kwenye hotuba yangu ya budget, nitaeleza vizuri sana jinsi ambavyo kwenda. Kilichonishtua ni hiki ambacho kuna nieleza wewe sasa hivi cha kwamba tumesafisha nyumba, lakini kuna watu wanataka kurudisha tena uongozi wa zamani. Nimepewa maelezo kwamba walikuwa wanahitaji mtu mwenye uzoefu mkubwa katika mahusiano na chama kikuu cha cricket duniani. Kwa hiyo wakamwona yule ndio anafaa, waitangaze hiyo nafasi. Lakini bado niliona kwamba wangekuja wizarani kupata ushauri wa mwisho kwamba tutafanyaje, tumemkuta huyu ndio peke yake bora. Kwa sababu hatuwezi kuwa tumekaa tunarudi saa 6 usiku, miezi 6 tunahangaika kuisafisha hii tasnia, alafu huu mchezo, alafu nakuta yule yule ambaye amesema hebu kaa pembeni kidogo, anarudi tena upande wa pili. Haipendezi. Hii haiwezi kutokea wakati mimi ni waziri hapa. Kwa hiyo ndio maana tumeagiza hebu waite muwaulize. Na kama kweli mchezo wa cricket hauwezi kuendelea nchi hii mpaka wawe tupo watu fulani, basi nafikiri tuna tatizo kubwa kwamba watu wakifa wala mchezo umekufa. Na kama ni shinikizo la cricket kimataifa ambao makao yako makuu yako India, basi nafikiri umefika muda kuambia wenzetu Kama itatokea hivyo, sisemi mimi sasa, nikishapata data zote kuambia wenzetu kwamba basi tunaomba basi mkusanye kila kitu kakifanyieni huko.
Okay, sawa. Hongera sana kwa juhudi hizo Mheshimiwa Waziri. Lakini Mheshimiwa, sijui kama una taarifa, kuna taarifa ambazo pia zinapenya penya kwamba kuna matatizo makubwa ambayo yamejitokeza kwenye chama cha volleyball kwa watu wa volleyball hawa. Mtazamaji, na volleyball, chama cha volleyball waliwahi pia kupatiwa zawadi kubwa kutoka chama cha volleyball cha dunia. Lakini ishu hii inaenda mbali zaidi, inahusisha mpaka ishu ya viwanja ama kiwanja cha pengine cha michezo ama kuimarisha mchezo wao. Sijui kama hizi taarifa wewe unazo na kama pengine umezipata wewe kama waziri, unawaambiaje? Kwa sababu inaonekana kwamba kuna baadhi ya michezo inatiwa kipaumbele au ukisimamia mchezo huu ndo nguvu yote inahamia huku, kwingine kunasahaulika.
Hapana, hapana. Nimelieleza juzi bungeni kwamba tuna sisi chini ya serikali ya awamu ya tano tumejaribu kila mchezo kuweka kwenye hadhi sawa. Sema ile mingine ambayo haisikiki sasa hivi ni ile ambayo bado na migogoro ya uongozi, tutaifikia tu. Volleyball ni mchezo ambao mimi nimefurahi kwamba sasa hivi uko chini ya uongozi wa jenerali mstaafu wa jeshi, Meja Jenerali, na unakwenda vizuri sana. Viwanja vyake sio vya ghali, na nimeomba hata wabunge kwamba wanaweza kutumia hata mfuko wa jimbo kuweza kujenga viwanja kama vya volleyball. Ukijenga volleyball unaweza kabisa kujenga pia hata ya netball na hata basketball. Hatuwezi kusubiri serikali ikafanya kila kitu.
Kwa hiyo Mheshimiwa, mbali na kwamba wewe ni waziri wa habari, lakini wewe ni mbunge wa Kyela, pengine nawe tutegemee jimboni kwako eh?
Tumeshaanza, tulikuwa na kwanza, mimi kwa kutoa mfano tu, kuonyesha mfano, sisi tuna timu ya iko ligi daraja ya kwanza inaitwa Boma FC, na imekuwa na uwanja wa nyumbani unaitwa Mwakangale. Ukaingia hitilafu ya tulikuwa kuwa na changarawe nyingi, timu ngeni zikawa zinakuja wanalalamika kwamba uwanja sio mzuri, tukafungiwa. Na mimi nilifurahi kwamba tulifungiwa, kwa sababu kuondoa dhana ya kwamba kwa sababu waziri yuko hapa basi hata vitu vya hovyo vinafanyika.
Kwa nini?
Mimi nilifurahi na nikawa mtu wa kwanza kujitokeza baada ya kuombwa na wamiliki kwamba tunaomba kiwanja kitengenezwe. Nimenunua vifaa vyote hapa Dar es Salaam kutoka kwa Tazara, nikapeleka kuanza kazi kule, lakini naona wamiliki wakaona kwamba pengine sijui nalipa sifa sana, hawaelewi kwamba mimi ni waziri. Kwa hiyo wakaangilia angilia, nimewaachia wamalizie. Naona sasa hivi wamekwama wao wenyewe tena. Lakini hiyo nataka kuambia tu kwamba mimi kwangu vile vile na kazania ujenzi wa miundombinu bora, na pale ambapo hitaji inajitokeza wanaohusika wakionyesha seriousness, kwa sababu huwezi kuwa waziri wa jimbo, mimi ni waziri wa Tanzania nzima, waonyesha seriousness. Mimi nakimbia kuona kama ni Kagera nitaenda Kagera, kama ni Arusha nitakimbilia Arusha. Na kwa hiyo upande wa volleyball na michezo mingine nadhani tunaenda vizuri. Hawa wenzetu upande wa volleyball tulikuwa, ndio maana nilikuwa nasema haya mambo sijui ni nani ambaye amekupigia simu jana, kwa sababu tulikuwa tunajadiliana hata hayo pia.
Lakini mheshimiwa, mimi ni mwandishi wa habari.
Sawa sawa, sikulaumu, ndio maana nawapongeza kwa kuwa na hiyo pua ya habari. Tulikuwa tunaongelea walikuwa na kiwanja kimekuja siku nyingi sana. Hata kabla mimi sijawa waziri hapa, kimekuja siku nyingi sana, kilikuja kutoka Ulaya, ni kiko kwenye container. Sasa nadhani toka kipindi hicho nikapewa briefing kwamba kiwanja bado kiko nje. Sasa niliwaita kutaka kujua tu kwamba wamefikia wapi, ndio naambiwa kwamba wakaona urahisi zaidi kiwanja hicho kiletwe serikalini, wizara ndio ikitoe. Ni kama ambavyo tumeletewa sisi hapa ulingo wa boxing. Nafikiri ilikuwa ulingo sio moja, ilikuwa miwili tatu. Moja tumepeleka jeshi, nyingine tumetoa commission ya ndondi, mwingine nafikiri tunao sisi wenyewe. Ndio serikali. Ehe. Na mimi mwenyewe kujitolea tu nikanunua Ulingo moja mbovu nimeutengeneza upya, nimeupeleka Kyela, ndio ulingo pekee mkoa wa Mbeya na nimeingia gharama. Kwa hiyo ni kuingia gharama kuweza kupromote michezo hapa nchini. Na kwa hiyo sasa hivi mimi naamini ndani ya wiki moja tutakuwa tumetoa hiyo container. Nimetoa maelekezo kwa maana nataka kwanza kujua ulingo una hali gani, mbili container iko wapi. Nimeambiwa kwamba iko kwenye yadi ya Azam, na nilipoambiwa Azam nilifurahi sana kwa sababu Azam ni wadau wetu wakubwa sana wa michezo hapa nchini. Tusipotambua hilo tutakuwa tunafanya dhambi kwa Mungu. Na mimi sioni lugha itakayonishinda kukaa na Azam kuliongelea hili swala. Ndio maana nimewambia watu wangu watafute nyaraka sahihi, alafu ili sio swala gumu. Sio swala gumu. Hata jana ilikutuchukua muda mrefu kulijadili, nikamwambia basi mimi sasa naingilia kati, mimi mwenyewe nimechoka na stories, nataka uwanja ni uone unatumika, lakini je una hali gani? Kama kuna vyuma vimepinda pinda basi tuweke vyuma vingine vipya na tutafute uwanja sehemu ya kuweka. Tuna sehemu kubwa sana uwanja wa Taifa ambapo tunaweza tukaweka pembeni, tukapata kabisa sehemu kubwa tu ya kucheza huu mchezo. Kwa hiyo hilo linafanyika, nafikiri ndani ya kufika wiki ijayo tutakuwa tumesha watangazia wananchi kuhusu hilo swala.
Asante sana mheshimiwa kwa kuchukulia muda wako, lakini kujibu maswali ambayo tumekuja nayo. Naam, tunashukuru sana. Mtazamaji wa Global TV, hiyo ilikuwa ni exclusive interview na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Daktari Harrison Mwakyembe. Tumejaribu kuweka sawa baadhi ya minong'ono ambayo kwa sasa imeweza kupatiwa majibu, lakini hususan fukuto ambalo liko chini kwa chini kuhusiana na mchezo wa cricket. Yes, mimi naitwa Catherine Kahabi, nyuma kamera nikiwa na Kamonga, na kwa updates zaidi endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, upande wa Twitter tunatumia Global Habari.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.